Ati tunaambiwa kuna holiday ya siku 7. Ati kwa sababu Raila Amolo Odinga amekufa. Wakati wewe unakufa wewe, eh?
Lakini hata ukatae, serikali ishasema inatumia pesa yao.
Wakati nyinyi mnakufa, mnasikianga holiday, wewe unasikianga holiday ama unasikianga kesho kama dogi. Lakini yeye atijua amekufa, tunaambiwa tusiende kazi siku 7.
Sasa tunapiga tu midomo hapa, lakini pesa inatumika.
Yaani mimi kama bulldozer mimi niache kazi yangu atijua Raila amekufa. Familia yake itanilisha. Haya, hiyo matanga zinatumia pesa ya Wakenya. Sisi ni gharama yetu, tax zetu zinatumika. Mimi familia eh?
Kazi ndio ni mdomo unapiga na pesa yetu inatumika.
Mimi watoto wangu watakula nini? Ati niwaambiage leo siendi kazi, ati Raila alikufa, tuko on holiday. Nani? Mimi naamuka kibarua kama kawa, my dear friend. I don't care. The only holidays I can heshimu ni vitu kama Mashujaa Day, vitu za kitaifa, hiyo naheshimu.
Unaamuka lakini ushuru unatoa.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia hivi, Wakenya, please,
Unaenda kukumbuka nani?
Lazima
my parting shot, my parting shot.
Mashujaa unaenda kukumbuka nani?
Raila.
I want to tell my fellow Kenyans, wake up from your slumber beds. Anzeni kuona vitu in a dimensional manner. Usione kila kitu unaamuka tu na mdomo tu kusherekea. Think big fast. Sawa? Mimi si mtu wa kusherekea wanasiasa. Hili nilikataa. Kama si mwanasiasa ambaye amesaidia Wakenya akatouch lives of Kenyans from scratch to something, siwezi mpigia makofi. Kwa hiyo mimi nasema abwage na wacha abwage, Mungu atajua vile atamjaji. Bunge power. Please, tokeni hiyo chama ya ukoni man. Because if Raila Amolo Odinga wanted to rescue us from this shenanigan in politics and the governance in our country, angesimama na haki wakati wa tarehe 25, wakati wa majenzi maandamano. Why did he choose to die with the government ambayo inatufinya, inaua watoto wetu, ina commit human atrocities, government ambayo ina violate human rights?
Nilikuwa nataka peace.
Wakati damu zimemwagika, alafu anaenda kukula jasho ya vijana na damu ya vijana juu ya damu ya vijana amekufa. Then you tell me I come and ni sympathy na yeye. Hata kwani tofauti yake na Idi Amin ni gani? Idi Amin the last smile alionekana meno yake nje, ni wakati aliona damu ikimwagika kwa mto. Kwa Raila amechoose hiyo njia. Mimi nataka kuambia hivi. Please wa Kenya, tufunguke macho. Waje kufocus on the petty issues. This is what I call pettiness. In fact, this icon nimesema hivi hapa. Wanasiasa wa Kenya kama hawataenda kubadilika na kukaa kama wanadamu wa behave, wakuwe na utu ya kuaddress issues za Wakenya, watazikana wenyewe kwa wenyewe na bado watazikana. Hata Bishop Ng'ang'a aliwaambia, na ndio hii maneno ilianza na Beatrice Elachi wakati alikuwa anasema Morara Kebaso apigwe Bomas, akienda kupeana public opinion yake kulingana na katiba sheria kusema Rigathi Gachagua asikuwe impeached, wakamgonga na viti, akalipa manguso kwa vijana, kijana wetu akapigwa Morara. Si ni kweli?
Makosa sana.
Yeye si mzazi, hakuwa anajua ni mzazi, ni mama kwanza amezaa. Unasema Morara apigwe, hiyo ikaenda, alipigwa kiboko, si wake alilambwa, hakulambwa, si alilambwa. Tukaenda round 2. Juzi muone Kimani Kimanogo, juzi hata yeye akilia. Si watu walikuwa wanasema watoto wa Gen Z wanakula KFC sijui nini, wakikufa tu we sympathize and move on, si ndio? Si juzi hata alilamba kikombe ya kifo. Si alilamba juzi. Si huyu ni Raila naye pia wakati tulikuwa tunamhitaji, wakati Albert Ojwang alikufa hivi, Raila Amolo Odinga hata mwenyewe kuita press statement hivi, press conference, kumeka statement ya kusema anasema hiyo familia hiyo kijana hajawahi make hata single statement. Wakati Baby Pendo kijana aliuliwa wakati wa maandamano yake Raila Amolo Odinga, hajaenda kuona hiyo familia hata kuambia tu pole, hajawahi. Then you tell me yani kwa kumwambia hapa sijui nini. These politicians, if it's not about their interest, they don't care about yourself. They don't care. Wanasiasa wanakuhitaji Raila anakutumia vibaya for their own political gains. Na kwa sababu wao wameishi hivyo, wacha wasikane wenyewe kwa wenyewe, si hatuko. Mimi hata huwezi nione matanga nikiangalia kwa mitandao. Ati tunaambiwa tukae saa hii 7 days, ati holiday ya mtu amekufa. Wewe ukikufa kuna holiday inapeanangwa. Tunasema kama kesho kama dogi. Si hata yeye ziko hivyo. Mimi siwezi kuonyesha kazi yangu juu ya mtu ati amekufa.
Ziko hivyo.
Kwani Kalonzo power kwanza ya Kalonzo ni Kalonzo power. Kalonzo power. Kalonzo bwana, my sixth. Wherever you are, I feel you are safe. Ni vizuri unitumie tu ka message. Uni update how you are doing there. Usitumie sindano nyingine huko. Sasa hivi uko na maadui wengi sana, ako UK.
Ako wapi?
Na hata ameomboleza baba akuwa ametuma condolence yake akasema mzee alitembea naye kwa siasa akamwacha na vidonda na vitu kama hivyo. Kwa kweli Kalonzo nakubali mzee alikuwa na vidonda. Lakini kwa sasa tu msamee. Unajua usiposamee ndugu yako hata wewe pia hutasamehewa, si ndio? Kwa hivyo nasema Kalonzo, samea huyu ndugu yako. Forget about the past. Sawa? Let's focus on 27. Kwa sababu najua hii kitu inakuja kama risasi, imesha kumulika tayari. Na Kalonzo, wherever you are, nakuambia hivi. Kitu inakuangalia hivi kama risasi. Na kama ile msenge yule mzee. Kitu inakuangalia. Kwa hivyo Kalonzo, be a man enough, kaza kamba. Kaza kamba Kalonzo.
Hata wakileta maendeleo pusi pale kuja kudanganya Wakamba, my dear friend. Ukamba unajua si hatupangwingu, si ndio? Tunapokea maendeleo na bado tumwambia one time jioni akipanda magari zake akirudi mandege, sawa? Sisi tunakuja tuangalia maparachute zikishukisha watu, tuangalia madrama huko mtu entertain serikali tu entertain for free na tukule pesa na tuseme mambo ni one time.
Mimi na one time, one time.
One time. One time. Form ni ndole. Hata Moi mwenyewe, Moi alikuwa anasema siasa yake ya KANU tingiza kido.
Mimi nataka ndege.
Kwa hivyo Moi alianza one time kitambo. Sema unajua hivyo. Kwa hivyo hata KANU Gideon Moi kwa one time. Si kidole ndi KANU. Tingiza kido.
Mimi niko na maombi.
Na si kwa Gachagua ni tingiza kido. Kwa hivyo si ni one time yote. Kwa hivyo Kasongo hata chake, si ndio? Kalo Gaucho wewe Gaucho.
Mimi niko na
Kijana ya Jifaji. Gaucho, mdomo yako zima. Zima kama bakuli. Matusi ni kitu baya sana. Huyu kijana ameishi kutukana jamii ya Wakikuyu. Ameishi kuongea mabaya sana kuhusu Wakikuyu kwa sababu ya Raila Amolo Odinga.
Babaka ameenda.
Na saa hii vile maneno imehappen kama hii. Saa hii vile analia hivi juu baba ameenda. Watu wangekuwa wanasema na yeye saa hizi kumwambia pole ni kina nani? Ni Wakikuyu. And I'm even very sure. Ukienda kwa kaunti ya Gaucho saa hizi, utapata kuna Wakikuyu kadhaa bado umemwambia pole bro kwa kupoteza baba, si ndio? Lakini wakati alikuwa anamtukana juu baba alikuwa anasema Kikuyu sijui ni maumbwa, Wakikuyu sijui ni this and that, sijui Wakikuyu sijui ni wezi, sijui Wakikuyu mnajipenda sana. Wale ile nyumba analalanga ni ya nani? Si ya Mkikuyu. Ile TV ambayo ilitangaza Raila amekufa ni TV ya nani? Si ya Mkikuyu. Mabasi anapandaka akienda kwa huko sijui mabere, sijui mabere huko. Ni ya nani? Si ya Kikuyu. Tuache ubraina. Tuache nini? Ubraina. Na Gaucho nakwambia Gaucho. Hata kama tunapigaga hii siasa, isifike hiyo level. Siasa ya ukabila hiyo nakataa. Nakataa kabisa Gaucho. Tame your tongue. Na kwa sababu wakati ule ulikuwa unatukana jamii ya Kikuyu ni kwa sababu ulikuwa unaona Raila amekuzunguka hapo na wakora wengine hapo wanapenda matusi. Juu wao unaona hata ukiwekelewa makesi watakutoa hapo juu ya ADM iko na maloya. Unaona kama mbwa ya kubweka tu unataka unatukana watu. My dear friend, unaweza lindwa lakini ujue kuna Mungu. Unasikia? Hata Mungu anaweza kuchukua vile huyu Raila amechukuliwa. Sawa? Watu wajifunze kuheshimu watu bwana. Watu wajifunze kuheshimu watu. Unaona hii siasa ya ulimi hii mbaya mbaya. Tuachane hiyo siasa ya ujinga. Siasa ya matusi ati ni kutoka juani wa kabila fulani. Hatuwezi enda hiyo barabara. DRC Congo ilifuata hiyo njia. Sasa wako wapi leo? Ni hizo upuzi upu. Kwa hivyo wewe Gaucho. Gaucho, mimi nakuaddress and I'm addressing you as a man with two testicles and my scrotum included. Learn to speak maturely. Kama hukuenda shule, ati wewe I mean, mate wako ni Sudi. Ndio watafutia vile mtapata bursary ya free through ile nyota yenu ya program ya Kasongo. Mwenda shule. Mwenda shule kwanza mpate knowledge, wisdom. But sometimes when you appear in a camera and you purport to be a leader, speak wisdom. Na Gaucho, nitakupeleka shule for free. Kwa sababu shida yako unapayuka sana. Saa hii baba ameenda, what next? Si hata umebwaga, utarudi geto tu.
Na Samueli.
Atarudi geto. Kasamweli Kasabwenye wa masuti. Nimeona leo unasema Rigathi Gachagua ati alituma goons, wakasema Ruto must go. Wako Karen. Na wao wenyewe wanajifanya hapa wanaomboleza. Mpaka mko na audacity ya kuwekelea watu kifo cha Raila mambo ya siasa. Ya kusema Rigathi Gachagua amesema nini? Ati Ruto must go. Rigathi Gachagua leo kila mtu ameona kwa mtandao. Ametuma condolence yake. Ukweli si ukweli? Mimi mwenyewe nimeisoma from A to Z. Na ukiona Gachagua ameandika page mbili ya condolence, it means that alikuwa na vacuum. Alikuwa na space ya Raila kwa roho yake, si ni kweli? Na alikuwa na mheshimu. Halafu ngulusu mwingine hapa na masuti hapa na manywele mrefu zinakaa afro, anaenda kupayukia watu kale ni kusema Rigathi Gachagua amesema Ruto must go. Watu wanapenda kuweka siasa mahali hakuna. Na nakwambia wewe Makauro, wewe Samuel, Kasabwenye, kwanza ni msaliti wewe. Hata wewe ukicheza utafuata hiyo njia ya Chebukati. Mungu atakuondoa wewe. Jua hata ni msaliti mwingine.
Mesi.
Aka mshenzi alikuwa anakimbia hapa sisi na nipigania jazi na makoti siku na silita hapo zakaza kunegotiate doari. Wewe Kasabwenye,